Unakumbuka mtu kwa sababu unampenda, si ni ukweli? Na kuna kitu, kuna jambo fulani alikutendea, sio ni ukweli? Ya pili, unaweza kumbuka mtu kwa sababu ya yale mambo alikutendea mamba. Na asubuhi nikapatiana hadithi ukweli, hadithi ya ukweli. Kuna mzee alikuwa anaitwa Karanja na mwingine alikuwa anaitwa Njoroge. Praise the name of the Lord. Na Njoroge alikuwa guard, etagwo gati wakati wa ukoloni. Unajua kuna wale walikuwa sa pande ya wa koloni, si ni ukweli? Wazungu. Na walikuwa wanapikia wazungu, lakini walikuwa wananyanyasa hao wengine. Na hao wengine walikuwa wanaitwa, si ndio walikuwa Mau Mau kana itungati. Nĩtugo mareta thikũ ici. Na gũkũ kwanyu gũtirĩ atungati, ndiona mũndũ wĩna nderu nene. Tirĩ atungati. Praise the name of the Lord. Aha. Kwa hivyo Njoroge alikuwa guard. Kwa hivyo si unajua vile walikuwa wanachapa hawa watu, si ni ukweli? Unajua vile walikuwa wanatesa. So Njoroge ni ũrĩa ahinyĩrĩirio nĩ Karanja. In fact, walikuwa wanalala chini na hata wanapigwa bila nguo. Unajua hivyo chairman? Walikuwa wananyanyaswa sana na hawa guard. Njoroge arĩ mũndũ wa kawaida. Njoroge arĩ gati, Karanja arĩ mũndũ wa kawaida. Praise the name of the Lord. So Njoroge ikafika siku si mzungu ameenda na wamepatiwa mashamba yao. Ehe. So Njoroge agĩkua. Njoroge akakufa. Kama vile sisi tutaondoka siku moja. Na kwa sababu hiyo wakati ndio hakukuwa hii matatu tunayo, hii matatu ya tuangalie mbele sisi wote na tusisimame. Si mnakumbuka? Tusisimame, si ndio inakuanga siku hizi? Kila mtu wake. Huyo wakati kulikuwa na zile matatu ndakuonete ku. Nilikuwa nimekuona wapi? Mnazijua? Walikuwa na gari unauliza ndakuonete ku. Na kama kuna shida fulani ya barabara, kwa sababu barabara zilikuwa mingi, tulikuwa tunasalimiana na kichwa. Praise the name of the Lord. Si mnakumbuka pahali tumetoka? Sisi tumetoka mbali. Ati sasa unakalia kiti hivi mpaka town. Hakuna mtu anakusukuma, hakuna kusimama. Alafu kwa sababu msipigane tena, kuna watu wanakuja hapa katikati. Praise the name of the Lord. Ni mwarikana kaundu kau? Mwacokeria Ngai ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. So pale Karanja akapita katika boma pale kwa barabara, boma ya Njoroge, akaona kaburi ya Njoroge, akaanza kulia. Aroria atiriri, Karanja niki? Niki urariria? Na nĩ athuri marĩra nĩ kũũru. Ni mnajua hivyo? Rũcinĩ ngugaga ũrĩa our mom, my sister Royce, ndarĩ ona, ndigwĩciria nĩ arĩ ona maithori ma chairman. Nĩ mũrona ũguo? Nĩ mwanyita? Tondũ arũme matirĩraga oro, no arũme nĩ marĩragio nĩ maũndũ maigana merĩ. Ũhonokio wa Mwathani kana Ngai na mamu wa mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Macio nĩmo maũndũ marĩa marĩragia kĩ? Mũndũrũme. Mami wa mũndũ, mama ya mtu na nani? Na Mungu. Lakini huyu akalia, akauliza unalia kwa nini? Akasema hivi, nimeona kaburi ya Njoroge, nikakumbuka vile alikuwa anatupiga, nikalia. Bwana Yesu asifiwe. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo yothe mũthuri arĩra, ekĩtwo atĩa nĩ mũthuri ũcio? Ithe ndekĩtwo ũru. Kwa hivyo unaweza kumbuka kwa mambo mazuri ama mambo mabaya. Umauliza huyo mwingine, wewe ni Njoroge? Amekwambia aje? Hajaongea. Haya, tuendelee. Anaweza kuwa Njoroge ama before tumalize hii utajua yeye ni Njoroge ama yeye sio Njoroge. In the.